Apollo. Tukisonga mbele, mtazamaji, huenda mtaala mpya wa elimu wa CBC ukagonga mwamba katika siku zijazo iwapo serikali itashindwa kutatua maandamano yanayoendelea ya walimu wa shule za sekondari ya msingi JSS. Walimu wa JSS wanakadiria kupata masharti ya kudumu pamoja na nyongeza za mishahara ili kusitisha maandamano. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyotuarifu, walimu hao wakitoa malalamishi yao mbele ya bunge la Seneti wamedai kuwa malipo ya shilingi 17,000 hayatoshi kutokana na gharama ya juu ya maisha nchini Kenya.
Ndivyo taswira ilivyorembesha jiji la Nairobi. Walimu wa shule za sekondari ya msingi wakiahidi kuendelea kufanya maandamano kote nchini hadi waajiriwe kwa mfumo wa malipo ya kudumu na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC.
And any teacher who shall report to school in the name of this internship shall be deemed to have violated the court ruling.
The court ruled in the favor of the teachers that internship is illegal. And that is the reason why we are here on the street.
Tayari watoto wamepoteza muda mambo ya mvua, usiruhusu tena watoto waendelee kukaa nyumba.
Wakiwasilisha ombi dhidi ya serikali mbele ya baraza la seneti mapema hii leo, walimu hao walisema hawataripoti kazini kwani itakuwa kinyume cha sheria ya mahakama ambayo ilisema kuwa mpango wa mafunzo kwa TSC ni kinyume cha sheria.
Walimu wanatembea usiku wakifikiria vile wataishi.
Maafisa wa KUPPET wa kaunti ya Nairobi waliwahakikishia walimu waliokuwa wakiandamana kuwaunga mkono, wakiomba serikali kuheshimu ahadi yake ya kuwaweka watumishi hao wa umma shuleni.
It is so sad, parliamentarians who are in the parliament today. The process of budget making is very simple. Do wherever supplementary budget, avail money by June, July, and give these teachers.
Jaji wa mahakama ya ajira na mahusiano ya kazi Byram Ongaya aliamuru mnamo Aprili 17 kwamba TSC ilikuwa imekiuka haki ya walimu wa JSC kwa vitendo vya haki vya kazi kwa kuwaajiri badala ya kuwaruhusu kufanya kazi katika shule za umma ambapo viwango vya wafanyikazi ni bora zaidi. Tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC Jumanne ilitoa wito kwa walimu hao kutii agizo la mahakama na kurejea shuleni baada ya shughuli za masomo katika shule zote za umma kurejelewa rasmi Mei 13. Hata hivyo, chama cha Forum for Good Governance and Human Rights kikiwaunga walimu hao mkono, kimesema TSC iliomba amri ya kuzuiwa kutoka kwa mahakama ya juu, ila mahakama hiyo ilikataa.
They are misreading. Why are they at the Court of Appeal? That's the question. If you go back, ask them if they have a stay. Why have they filed civil application number E219 of 2024 under certificate of urgency?
These particular teachers are not in employment of the TSC, and the contract of employment is also not enforceable through court orders.
Mike Kagwango, TV47, Nairobi.